Barua ya Young Africans bado haijajibiwa, na ukiangalia mpinzani wao Young Africans yeye alivyoandika barua haikuchukua muda mrefu ikawa imejibiwa. Hicho ndo kitu ambacho kinaendelea kuwakwaza Young Africans kwamba kwa nini mpinzani wetu yeye aliandika barua ndani ya masaa kadhaa akawa amejibiwa, lakini sisi tangu tarehe 9 tumeandika barua mpaka sasa hivi ni takriban wiki mbili zinakatika, majibu hayajatoka, kitu ambacho wameona kwamba ni sahihi wao kwenda kasi, wanahisi wao kule ndiko watakakopata haki yao stahiki, ukikompea na hapa Tanzania kwa wameshindwa kusikilizwa na barua yao mpaka sasa hivi haijajibiwa.
Moja kauli ya mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu akisema Rais Karia ni mtu muungwana sana katika soka letu, la Young Africans wanaleta vichokochoko zao tu.
Ana kila sababu ya kusema hivyo kwa sababu ni kama TFF na bodi ya ligi wote wameegemea kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ingekuwa ni ngumu sana na bodi ya ligi wote wameegemea kwenye upande wa Simba.
TFF una maana gani?
Maana yangu ni kwamba Rais Wallace Karia alivyotoka kwenye majukumu ya CAF, tuliona vitu alivyovizungumza kwenye media, ile ni dhahiri kwamba ameegemea upande mmoja. Mimi nadhani kwa kiongozi ambaye yeye ndiye anayesimamia soka la Tanzania, alipaswa atoke kwenye majukumu ya CAF, aje akae na viongozi wa Young Africans, awasikilize, asikilize shida zao zilipo, nini kilichojiri mpaka kufikia hiyo hatua. Lakini kabla hajaongea na uongozi wa Young Africans, tuliona ametoka kwenye media na kuanza kutoa kauli ambazo kila mmoja hajapendezwa nazo, na hata kuna mashabiki wengine wa Simba Sports Club hawajapendezwa na zile kauli. Kitendo cha kusema kwamba kama umeshindwa mpira wetu nenda kacheze sinema zetu, maana yake hata tathnia ya sinema bado una